But the Bible says that we are children of God. You see? Akigojea our maturity, he will never help us. Imagine nikianza kugojea the maturity of my two daughters, ndio nikuwe baba kwao. It will take forever. Because they will never be mature in my sight. Hata wakati atakuwa mwanamke na ako na kwake, bado nitamuita kumuadvise. Maana ninaona hajui. So they will never be mature to me, but I'm their father. Whether they are children or they are mature. That's your God. There is the power of God and the provision of his power that he has made available in your spirit. Ndio sababu unakuta even when it does not make sense, you are still saying Jesus is Lord. Biblia inasema ya kwamba no one says Jesus is Lord by himself until they are helped by the Spirit of God. Haiwezekani mtu kusema Yesu ni Bwana pasipo nguvu ya Mungu. Labda awe conman. Maana kuna conman wanatumia jina la Bwana kudanganya watu, but when it is real salvation, na hii matatizo yote uko naye na vitu vyote vinakufanya udoubt, na bado unakuta hata baada ya kudoubt unakaa ile palm tree ya Mombasa, hata ikipeperushwa na upepo unadhani itavunjika, alafu inarudi. Because the power of God is at work in your life. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kuna nguvu ya Mungu ndani yako, lakini sometimes ni vyema kuiactivate. Ni vyema kuiactivate. Ni vyema kuiactivate. Na knowledge ni njia moja wapo ya zile zinafanya nguvu ya Mungu ama nguvu ya shetani anyway, hata ya shetani. Unaona wakati walitufundisha vitu kama tamaduni, tamaduni baya. Wakati walitufundisha vitu kama tamaduni baya, they were activating some kind of power. Wakati walikuambia vitu kama ya kwamba kwa mfano kuna vitu zinaaminiwa sana hapa Afrika. Vitu kama usipolipa dawari mambo yako itakwenda vibaya, no bra bra. The reason why inawakura hapa ni kwa sababu ni kitu umeambiwa tangu ukiwa mdogo. So you have grown with that knowledge. You go to places like America, my brother will tell you, that's a non-issue. And it kills nobody. The same dowry kills nobody. I remember because I schooled with some Koreans, I once brought up that kind of a debate. Walicheka sana. Walisema, you still pay dowry, you people? Nikamwambia, this Africa we do. Walicheka. Walisema, you're very backward. Maana hata walikuwa wananiketisha, hata mwenye alikuwa ananiuliza, alikuwa anarudi nyuma ajipange vizuri. Ananiuliza, mimi ni mtu mzima, namwambia eh. Unakutana na msichana mtu mzima eh, mnapendana. Mama yako anakujia wapi hapo? I mean, that is their reasoning. Nawaambia hapa, wacha mama, community inakuja hapo katikati. Wacha hivyo, ati kwa sababu uko na pesa ufanye harusi bila kutuita. Ukatae sumuni yetu na tunataka kuitoa hapo. Hatutaki kuongeleshea. Ananiambia you are backward. So they don't pay, they don't die. Because that knowledge has been silenced ndani yao. Kwa hivyo it cannot activate any reaction in the spirit. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo wakati unakuta ya kwamba kwa mfano mtu fulani anatembea na nguvu ya Mungu, si kwamba ameokoka kukuliko na wewe ukapewa wokovu second hand. Hapana, wametumia the knowledge ile wako nayo kwa ajili ya Mungu, wakaiactivate na wanakaa conscious. Wanakaa conscious naye. Na ukishajua a certain area, hapo ndio unashikia network ya nguvu ya Mungu. Stay there. Do not come down. Stay at the mountain top experience. He says building yourself on your most holy faith. So there is a level of your faith called the most holy. Pande hii ni kama wamefutwa kazi wote. Let me try talk to these few people here. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna eneo la imani yako inaitagwa the most holy. Yaani hiyo eneo haustruggle tena kuamini. For instance, some of us here, we were fasting so that we can get food. Can you imagine that kind of confusion? I go hungry to eat. I'm fasting to believe God for food. Do you know you shouldn't fast for food? Because to fast is to go without food. So I'm going without food to get food. But we used to do that so that we can eat. Then at some point, imani yetu ikakuwa sharpened. Today we eat and we don't even remember that we had to believe God for it. It's natural now. Others, it was the same to do with the house rent and stuff. Today we no longer, hatuhitaji kujichochea tuaminie kulipa nyumba, si ndio? Kadari na ikai. Kwani nani walikuja ibada leo? Kwa hivyo hao wote ni wa kujichochea. Tunawatransfer katika jina la Bwana. Ati unaanza, kuna pastor alituambia anaanzaga fasting tarehe 20. Kwa sababu asipoanza hapo hawezi lipa nyumba.
So wanafunga na mke wake tarehe. Na ni kweli hata ukienda kwa hiyo compound yao inakaa kanisa, unasikia presence ya Mungu kwa sababu watu wanafunga sana. The atmosphere is charged. There is a lot of God's power. I mean, I know an atmosphere when there hangs the presence of God in there. Na kuna maeneo unaenda inabidi muimbe tu wimbo ndio muiactivate. Na muimbe tu pole pole. So these people wamefungia rent mpaka kuna nguvu ya Mungu kwa atmosphere. Then there comes a time unapita hapo. That's your most holy faith. Bible inasema usirudi chini ya hapo. Now you build yourself from there going higher. Tunaelewana? Kwa hivyo Mkristo mwenye alikuwa anaaminia kitu fulani akafaulu. Sasa amerudi kwa kuiaminia, your backsliding. A Christian's life should never go this way. Maisha kamili ya Mkristo inapaswa ukitoka level moja usirudi. Na hiyo ni either unaomba sana ama hauombi. Kwa sababu it is a true level that God has brought you to. You are not supposed to go down. Mtafunga mwaka hii hivi mnakaa Brother Stephen. Jina Bwana libarikiwe. Me, I was a sickly young man. I was getting sick so many times. Hata sometimes nakumbuka nikiwa high school natoka dormitory na haukuwa na any problem. By the time unafika kwa darasa macho haioni. Nashinda ukifanya hivi inalia. Then I remember nilisimama mbele ya mirror nikiwa form 3. Maana nilisikia that morning ni kama Mungu na, kuna maeneo inafika imani yako inafiatuka. Nikaiambia mimi sina covenant na Mungu ya magonjwa. Don't linger around like you are part of this covenant. And from today I told it, I will never be sick. It's many years. I've never had to stay home because of sickness. Never. Yaani hiyo imeshatoka hivyo na hata leo hata nikiamuka nisikie niko na symptom ya ugonjwa. I can't agree. I remember juzi juzi nimeenda kuhubiri mahali na kizunguzungu. Hata gari siku hata niligonga mtu na gari. Naye ni kama I think aliona kama nililala nikikunywa or something. Maana aliniambia naelewa mambo ya wanaume. Wewe nitengenezee tu gari hatutapelekana ate bali. Nikamwambia sawa. Lakini nilikuwa na kizunguzungu. I was seeing many cars. But I can't agree that I'm sick. And within the next few hours, it had cleared. Because that's my most holy faith. I know you can get sick and go to hospital. God bless you. For us, we are in this other category that refuse to get sick. Once I feel a disease, I don't receive it. No, I'm not sick. It's not mine. I nowhere Mungu amesema na mtagojeka ndio mjue mimi ni Bwana. It's not there. Amesema mkinitumikia na niko hapa nikimtumikia, nitaponya maji yenu, nitaponya chakula chenyu, na hakuna yote kati yenu atasema mimi ni mgonjwa. I know we belong to the same body of Christ, but now, oh, thank you. Kwa nini sote hatuna same experience? Because of what I'm talking to you today about. In a certain area, you can activate the power of God so much so that area hiyo hamsubuani na shaitani. In fact, hata alihama hapo, maana najua hana chances. Najua kwa mfano kama wewe ni mama ameolewa na unashindaka ukichukua tumizigo unakimbia kwenu, area hiyo shetani hatatoka, maana hajajua kama umeamua. Siku moja unahitajika ukosewe zaidi ya vile umewahi kosewa na akuone bila kupanga nguo. Na aone wiki imekwisha na hautoi sauti. Kwanza mzee unamwambia welcome sweetheart. Shetani anasema he he he. Huyu amegraduate. Inaenda kutafuta watu wengine ambao bado ndio wanamenyana. That's how demons are intelligent. They don't waste their time. Na kuna jinsi unaweza kaa shetani ahame kwako eneo fulani permanent. He knows there is no time ama need ya kushinda akijaribu. Anajua hii mtu kulingana na vile ameseti kichwa, hawezi kubali. Hata nikileta circumstances za kuleta shida ile atazikataa. Uliza mwenzako ni area gani bado unachochea imani, because hata wengine tunachochea imani katika area ya tabia fulani. Eh? Hata mimi niko na yangu na ninaamini Mungu nitaipita. Niko na mtihani moja inajirudia mara nyingi na naangukaga flat. Mpaka nikauliza Mungu, kana muda akikihonoka akirikie tondu. Lakini kijiangalia pande zingine I'm very good. So ninaona kabisa ni kuokoka nimeokoka. Hakuhonoka reke tuge ndi muhonoku. Lakini kuna eneo ninashindwa. Hata kuna siku nilisema kande hakirire tu ndue ni baba witũ ahana ũguo.
Because inakaa ni kama you'll never get above that. Do I have anybody who can bear me witness? Ati umeokoka, Yesu ni Bwana. Kwanza kwa area ya pesa ni kama unakuwaga umegojea waseme sadaka, hata mkono iko kwa mfuko already. Hiyo area hauna problem. Hauna problem kwa area ya maombi. Hata ukikaa hivi uboeke unaanza libo koraba katerebo saraba. Yaani hauna kung'eng'ana. Acha mtu akuchokoze. Pamoja na hiyo maombi na ni hoteli ya wenyewe unainua meza. Mpaka watu wanaulizana gai. Na ulikuwa na suti mpaka wanagai na hana gwika ũguo. Maana hiyo ni area yako ya struggle. That's your area of struggle. Kila Daudi ako na kasauli kana kataliaga kumpatia amani na ameitwa. Kila Hana ako na kaPenina. Na kila Jacob ako na kaEsau. Hata akikaa kwa Laban miaka 20, maana alikaa miaka 20. Hata kama amesahau, unajua miaka 20 ni enough ukiwa umesahau hizo. Lakini kwa at the back of the mind alikuwa na kaka siku zingine anajiuliza na siku ile itafika kurudi. Gera Esau. Itabia Esau na jiega. Na Mungu ana create opportunity mkutane na Esau. Ndio uache kukimbia umface once and for all. By the way, that's the highest level of deliverance. When God causes you to face your fears, not when you roll on the ground. Unaona hii kugaragara na unatoa povu. Hiyo ni minor deliverance. Hiyo inaweza kukusaidia for relief. But for permanent freedom ya kwamba area hiyo you'll never struggle again. God will make sure your fears will come around, alafu mkutane mahali huwezi toroka. Jacob hangekimbia. Na Esau amekuja kumkuta na tena is powerful, he can kill him. Kwa mara yake ya kwanza he begged. Alijaribu ujanja yote ya kushika kisigino. Hii ingine ya kudanganya na gozi, it didn't work. Hii lazima sasa akuja kama chakufu na amwambie tafadhali spare my life. Kwanza aliongea vizuri, alimwambia to see your face is like to see the face of God. Nikasema angeongea hivyo kabla akimbie, there was no need to run. Kuna area mimi najua baada ya hii mahubiri Mungu atakukamata. Na ukauga amen. Utakamatwa. Si ati utaifurahia. Do you think it is nice to face Esau? Mtu mwenye uliiba birthright. You are at his mercy. But you cannot be a running away Christian all the time. There is time to mature you up. Ndio sababu na ukiona hawa Wakristo wako na tutabia wameficha na huku nyuma wanakunywaga pombe, lakini anaendaga bazili anajua hatuwezi kuja. Na anavaa kofia ya kengeti na anaangalia kama waiter ni mtu anajua. Akiona hajui anamfanya hivi, anamletea pombe. Wewe nywa, usiwe na wasiwasi. Sikuokoka umeokoka, sisi tunajua umeokoka. Utaacha tu. Siku ile utaekelewa hii chupa na mlevi moja hii. Maana mimi najua utaekelewa, you'll see it. Alafu hizo vidonda ulete hapa tuponye. Uliona kila kagera, utakuwa unaona ba unapita mailo 20. Because Biblia inasema Mungu anawajua walio wake. Na anajua kuwaokoa na majaribu, atakuokoa. Hata kama inamaanisha chastisement, but if you are born of God, he cannot let you go to hell. He won't. That's grace. Tough grace. Tough love. Mimi nilikuwa na tabia ya kupiga watu nyumbani na ninatabiri. Na watu hao wanatumikaga na unabii. Sijui kwa nini wanakuwa na fujo. Si mnaona hata Elijah fujo fujo. Musa anaua na anafanya mazishi peke yake. Na ni nabii. Eh? Lakini kanisani hata uniambie siri, God bless you. Nikirudi nyumbani natandika watu. Na kuna kitu kilikuwa kinaniambia woga huyu. Hata my sisters, my brothers walikuwa wanaelewa kitu ya maina usiguze. Nataka mahali nimeacha sabuni niikute hapo. Hata kama hapafai. Hata kama iko ndani ya sufuria. Osha hizo zingine uache hii. Tondũ ndikwenda gũka gwetha thabuni. Sasa nikikuta haiko, nani alitoa hapa? Unajua ukiokoka haubadiliki mara moja. Sasa nimetandika my sisters nyumbani mpaka wakachoka. Na mimi saa hiyo ndio youth leader. Na waongoza na vita. My sister akaniambia, nikafikiria ni mchezo, akaniambia wewe no gukuga gwe pastor, nitakusema kwa pastor. Nikamsema huwezi sema. Akasema. Na nilienda na kwanza hiyo fellowship meeting nimetabiri. Nilikuta watu wameongea dimi hakuna tafsiri. Kuingia tu ndio hii. Niko pamoja nanyi asema Bwana.
Watu wote wakati wanalia ninashindwa. Si Mungu uniguze kama hawa niokoke genuine. Maana hao vio wanalia nasikia wako genuine. Mimi mahali natoa unabii na sijaokoka vile sishiki. Maana gift na wokovu ni vitu mbili tofauti. Most people don't know that. That you can have a very big gift but you are not mature. Those are two departments. Hakuna mahali zina collide. No. God can use a spiritual child very highly. Let me not go into details. Jina Bwana libarikiwe. Sasa siku hiyo pastor ndiye aliniita hapo akaniuliza, kumbe tulikupea uongoza youth na haujaokoka. Kamwambia nimeokoka. Kamwambia kuhonoka hau ndi muhonoku. Haureke tuge ndi muhonoku. Aliniaibisha, akaniambia nipige magoti, akaniambia nirudie nyuma yake. Bwana Yesu nakuja, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Nilikuwa nimesikia kusema mimi nataka sasa kuacha kukua, maana I know I'm born again. But pastor does not understand ya kwamba sihitaji wokovu wholesale. Kuna kaeria tu kamekataa. I think ni kale niliingia sana nikiwa duniani. Maana duniani I was a fighter. Hata kuna wakati nilikuwa na mwalimu hajakuja. Unajua hizi maclasses mnapewa na mwalimu wa hiyo darasa hayuko. Na watengenezea ring watu wapigane. Tuchukue pesa. Sema timu yangu ni hii. Mimi sipigani, napiganisha hawa. Mimi ni prefect ya vita. I think that area niliingia ndani sana because of my dad. My dad was a loud man and very tough. Not once, not twice. Nimebeba jora shule na hakuna mtu nakata. Ni ya in case mwalimu alete ujinga. So ukiingia ndani sana tu maeneo fulani, mtu anatokaga unakuta experience, kuokoka umeokoka, but the experience to your flesh, it needs some time to be renewed. For the mind to be renewed. Jina Bwana libarikiwe. Na sijui nimetoa hii wapi hii maneno, maana hata si hii nahubiri. Inaonekana leo Mungu ameleta watu wako na struggles areas fulani, na utaenda, you are going to go free, you'll see. My God is good. Lakini hata kama itahitajika uaibishwe. Sorry. Hata hiyo sijui ni nini tumesema, lakini I want to talk about Christ. Mark 6 verse 1. Tunasoma maeneo ambapo watu wa kwao Nazarethi, ile mji Yesu ametoka, hawakumjua. Na ndio sababu ninasema ya kwamba anytime there is the need to know Jesus, the enemy will throw us so many activities to divert our attention. He does not mind you being born again. He only makes sure you will never come to the knowledge of the truth. Because kwangu Mkristo aliyeokoka na hajaujua ukweli na mwenye dhambi, level zao hazijaachana sana. Honestly. Ndio sababu unakuta mara nyingi wako na same results za maisha, same talk. No wonder Paul coined a name for them. He called them worldly. Worldly inamaanisha they are of God, but they are like the world. Some other times he called them carnal. In other words, ni watu wa mwilini, ijapokuwa they are spiritual beings. They are spiritually born again, but they live so much inclined to the flesh. So they are of the world. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba watu wa huku kwao hawakujua Yesu. Na Biblia inasema on the Sabbath he began to teach in the synagogue. Wow. On the Sabbath, synagogue, Sabbath, synagogue. That's the Old Testament. Those are elements of the Old Testament. Wakati unasikia jina temple, synagogue, Sabato, that's the Old Testament. It has nothing to do with our covenant. But look at it. Jesus is entering an Old Testament synagogue on an Old Testament day of worship called Sabbath. And he's comfortably teaching. What does that tell you? Ukijua Yesu vizuri na uingiwe na his spirit and his character, leave alone just the mere knowledge. Unajua kuna mtu amesikia kuhusu Yesu na akamjua kama outline, you know, characteristics of the Lord Jesus. No, these are not characteristics. This is darasa. I'm talking about experiencing the Lord, his spirit, his heart. Kitu moja utakuta ni kwamba you are above culture. And how do you know you are above culture? It is not by fighting with the people that are in culture. It is by sometimes even submitting yourself to that culture so that you can win as many as them from that level kuwaleta to your new level. That's the active grace. Hiyo ndio kukua na grace na maturity at the same time.
Because we have a lot of so-called grace believers who are also very immature. Very immature. Yaani unaona hii kitu amefanya hapa, hii si grace, huu ni utoto. Ni mtu hajafundishwa. Kama kwa mfano katika tradition, kitu yenye unabishana naye haizuiagi mtu kuokoka. Don't touch it. It's not necessary. Ama hamjaona watu ambao wanakuta watu hawajafunga vitambaa. Kwa mfano unakuta wamama area hiyo hawaamini kufunga vitambaa. Anawaambia kuokoka lazima wafunge vitambaa. Huyu ni mtoto. This is a child. Mtu anapaswa akuwe na uhuru ya kuokoka na kitambaa, na asipokuwa na kitambaa, huyu mwenye ako na kitambaa si hoja kuliko mwenye hana. Rahujeria kavonokia hii. Mtu mwenye ako na kitambaa na yule hana, hakuna mtu holia kuliko mwingine. Wadada wale mnavaa nguo mrefu mpaka inafagia chini, na wale wanavaa miniskirt, nobody is holier than the other. Please. It all depends with malezi, society. Hii ni vitu ya nje. Hii haihusu mtu kuamini kwake ndani. Rahab aliamini Mungu akiwa kahaba. Na just one act ali welcome the spies of Israel. Just for that night. Akawaficha. Just because of that, because of her faith, she was saved. Hakupewa time ati kwanza abadilisha mavazi, atoe tule tu miniskirt alikuwa naye, atafute nguo mrefu, ndio Mungu amkubali. Hapana. Uliza William, uende kwao Marekani. Alafu uende na hiyo injili ya kwamba umeenda kuhubiria tu watu wako na nguo mrefu. Unashukaga airport, unasikia kurudi kwa sababu huko hakuna mtu ya kuhubiria na hizo nguo unataka. Maana wote wako kwa barabara. Hata dada mwingine amevaa t-shirt peke yake. Peke yake. Hana kitu kingine na slippers. Na ako New York na ameenda kazi. Si ati ameenda bafu. Najua huku ukivaa hivyo unaenda bafu. Huko ukivaa hivyo ni ofisi. Uliza William, sometimes you even go to office na kinyasa, si ndio? So utahubiria nani? Na are they born again? Yes. Ndio wanazuia Marekani ikwishe because they are the salt of the world there. Na t-shirt. Mpaka unaangalia hivi unashindwa, ndoa ni ya Ngai. Mtu anapanda kwa madhabahu na short na ni mwanamke. Na kashati kadogo because it's summer. Naambia praise God, kwanza hata vile naweka mkono hivi unaona tu roho ya Jezebel. Ukiwa umetoka Afrika kitu inakueleza ni you are dealing with Jezebel direct. Na si Jezebel. No, ni maeneo ya kule. Ni joto. Ni joto sana. During summer it is too hot. Sometimes it is actually you are advised not to come out of the house. Kwa sababu ya zinaitwa heat rashes. Yeah. Jina Bwana libarikiwe. So does it mean huyu mtu hajaokoka? Hapana. Yaani nyinyi kukomaa kiroho na kujua Yesu vizuri ni kuacha kukwaswa na tumambo tudogo. It is such a pity mpaka leo kuna wadugu ati kwa sababu tu ni Mwafrika anakwaswa na wadada just because you are a woman amekwazika. Ado aja. Ukiwa umeokoka hupaswi kutumia hiyo jina. Maana hiyo ilikuwa jina ya kimadharau kwa wanawake, ati ni ado aja, ni watu wa nje. So they are not part of what is happening here. They are people of outside. And they are not. Under the new covenant, we don't have male or female, slave or free. The Bible says we are all one in Christ. Na ndio sababu sometimes ana bypass protocol, ana anoint wanawake. Na ana anoint na njia kubwa, na wanabebewa bag na wanaume. So what is that? Kama wewe ndio ungekuwa unapeana karama huwezi kuwapea kwa sababu according to you a woman is in. Be delivered. Najua kitu inakusumbua ni roho ya maumau tu inakusumbua. Ile ilikuwa na baba yako akakuachia kadogo akaja kuisha. Sasa wewe wewe kile gwaikia junior, naye junior aanza kuona wanawake kama watu ya nje. I command you to be delivered. Usikwaswe na tuvitu tudogo. Najua mimi ndio hata mzee anasema asiombewe roho. Na ako serious, very innocent. Pastor anamwambia inua mikono. Anasema mimi wacha uniombee hiyo ingine. Pastor akamuuliza hautaki roho brother? Akasema leo siwezi jazwa, leo I'm very sure. Siwezi jazwa. Akamwambia ni Bwana huwa anajaza watu roho. Hauwezi ukaamua utajazwa lini. Akasema hapana. Unajua ni vile sitaki kuongea sana maana hii ni mambo ya nyumbani, lakini leo mama ndiye aliamka mbele. Alafu akitoka kwa kitanda ajagarara. Ati sasa hiyo ndio inafanya aseme ni adhahire. Sasa ena dhahu. Ako defiled. Kwa sababu mama ndiye alimruka akiwa wa kwanza akitoka kwa kitanda, yani mke wake ndiye alimruka. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, uniambie huyu mtu kabla umtoe Kwa hiyo mentality atembee na nguvu ya Mungu. Hii ni kazi gumu kuliko kuokoa mwenye dhambi. Na wewe unacheka na wengine wako hapa wanaamini hivyo. Mwanamke hata akiruka chai yake nasikia akisema ati na uru no jenjeria. Siko ubaya niwekee chai ingine. Namuuliza si ukunywa hii brother haijakanyagwa. Ah, ndikwenda kwaria muno wenjikirira tu chai ingine. Kitu chai ingine. Wewe hujaokoka. You have a long way to go. Kuokoka, we wadugu wale mko hapa, unaweza okoka mpaka ulale kitanda moja na mwanamke na usimguse. Maana hata akili haikumbuki. Okay, sisemi ukatry, kuna vitu si vizuri kufanya experiment. Kuna vitu unahitaji uamini theory, usijaribu kufanya practical. Because it's one way traffic, you might never come back. Jina Bwana libarikiwe. But ni vizuri kuokoka akili. Usikwaswe haraka na tuvitu haihusu wokovu. Inahusu cultures, inahusu society na setup zake. Unanielewa? Jina Bwana libarikiwe. Kuna wakati watu wote walikuwa wameamini pastor kuhubiri ni suti. Na ni lazima ikuwe British. Hata hii ni suti lakini ni African. Sasa kuna watu walikuwa wameamini lazima ikuwe British, maana ya British ndio ya tai. Sasa usipovaa hivyo, wewe ni pastor ya wapi? But now people have changed because wamekuja kuelewa neno. Wameanza kujua, kumbe kuokoka haikuwa inahusu hivi. Tulikuwa tuna copy missionary. But missionaries are not Jesus. Yes, they brought the message. Now the message should lead us to the person of the message. Na tulipokutana naye tukakuta hata hana suti. Alikuwa anavaa robe. Na kwanza kwa msalaba ndio atuokoe vizuri, alienda uchi wa mnyama. Maana lazima Mwokozi angekuwa free. Akituokoa hapo na anashika nguo, atamaliza saa ngapi kazi ya wokovu? So, akiwa free. Maana real Bible inasema Yesu alitundikwa uchi wa mnyama. Wachana na movies za Hollywood. Wanaweka ye napkin. Yesu si mtoto, hahitaji napi. Alienda free of charge. Jina Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema ati imagine alienda hapo uchi wa mnyama ndio ukuwe tajiri na bado unakopa madeni wewe. That's why I began by challenging your faith, that your faith should come to a certain level. Every time you remember Yesu alienda pale akatolewa nguo zote, alitolewa ya nini? Ndio mimi nivae vizuri. Alitolewa ndio mimi nikiitisha pesa inakuja. Alitolewa ndio mimi na watoto wangu tusilale njaa hata siku moja, not unless we are fasting. Oi, amen yemwe. Jina Bwana libarikiwe. All right, so synagogue, Sabbath hazikukwaza Yesu. Alizi bypass. He was greater than them. Kwa hivyo hata ukienda maeneo watu wako na culture very strong, that's the time ya kujipima kama you truly know Jesus. Because if you know Jesus as a person and you are walking, you are driven by his spirit, not by his doctrine, his spirit, who he is. You are not supposed to kuwa na shida za hawa watu hawaogi mikono wakikula. Si wewe utaumwa na tumbo, achana na wao. Leave them. Not unless culture sasa ina violate kabisa neno la Bwana kama wife inheritance. Now that's contrary to Christian teaching completely. You know, culture zingine kama kuongea na wafu. Wanafanya maibada za kuongea na watu waliokufa. Sasa hizi lazima ukataze kanisa. Na of course some of them are going to attack you, but that is part of the gospel. Inaitagwa kikombe cha persecution ndio injili ifike kamili. You can't escape that. You must always embrace it. Lakini maeneo ile kuna culture kwa mfano, do you know why I'm repeating these things? You can't imagine in this century we still have Christians that feel like we had an argument almost 1 hour with a pastor, a Bible school teacher, who in my opinion is demon possessed. You know, a Bible school teacher mwenye amekuja na topic na ameita mapasta kuwafundisha, kutupotezea wakati. Ati tuache kutengeneza makanisa. It is a waste of resources. We shouldn't build church structures. Rĩu nĩ wega gwĩthikĩrĩria mũndũ agĩkorwo ararĩ na Ngai na ndanakwĩra. Alafu upinge Mungu. So unasikiza for some few minutes, alafu usikie kama ni ujinga ama hii mtu Mungu amejifunua kwake. Kasema, you know, the church is the people, the souls, which is correct. But the church is also an institution. That's why hauwezi enda hapa kwa serikali kufungua kanisa waambia sitaje barua yenu nafungua mioyo. It's stupid.
Watakwambia, are you going to be preaching to human beings? Hao watu ni mali ya serikali. Lazima utuombe ruhusa kuwaguza. So not unless uende ukahubiri mbinguni, you are going to have to organize a physical church. That one you cannot escape. And then let me ask you a question. How do having structures stop people from spiritual growth? How do it stop people from being righteous? How does it stop people from going to heaven? How does it stop people from being used by the Spirit of God and stuff? As a matter of fact, we are the ones that are wiser. Because the Bible said, do not forsake the habit of meeting together. That meeting together needs a place. So that kuwe na mvua, kusiwe na mvua, we can still meet. Lakini hatuwezi tukakutanaga hewani, ati tuko pamoja rohoni. Na hata wale hawana structure wako kwa WhatsApp group. That's still a meeting place. Na wakati wana chat, hawako nje wakinyeshewa, they are in a house. Now that we cannot all fit in your own house because it is small. That's why we have a bigger house and we call it the house of God. And we come together. So don't waste our time. Wakati watu wanakufa na kansa kule, wanakufa na dhambi, badala ya uombe Mungu akupatie ufunuo ya kuokoa watu, na wewe uko hapa ukimenyana na vitu hazikuhusu. That the people are building very expensive buildings for church, and they are not even important because the church is your heart. And I would like you to give me that verse yenye imeandikwa the church is the heart, because it's not there. People who don't know Bible sometimes sound very spiritual. And they might confuse you. But kanisa ni moyo. Imeandikwa wapi? Where? Kanisa si moyo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kwa hivyo ni many individuals coming together. Sasa Yesu mwenyewe hata wacha hizi mahekalu tuko nazo, maana hizi hata hatuzitabui. Hizi nyumba za kutukinga na weather. Ndio tukae hapa tuhubiriane. Yesu, synagogue ilikuwa na more spiritual significance. It was like an idol. But still Jesus hakukwazika. Akaingia ndani yake kuwahubiria because he knew the most important thing is not the place. It's the content. What are they hearing? Regardless of where they meet. Because you go to some places, they cannot afford to put up a structure. Wanafanyaga kanisa chini ya muti, but that's still the church of the Lord Jesus Christ. The question is, what are they hearing under that tree? That's what makes the difference. So usitishwe na mtu na vitu kama oh, thank you. This message is coming the right time. Some of you are going to travel. Some this week, others next week. Urudi Geshagi. We expect God to use you highly there with the power of God. Lakini usiende kubishana na traditions. That's not evangelism. That's waste of time. Unaenda kubishana na traditions za watu zenye hazihusu wokovu. Kwa sababu umekuta mzee amechajia family, amewaita wakule kondoo, na wewe unaanza shida hapo. Kama hivi ndivyo mngekuwa mnakutana kwa ajili ya mambo ya Mungu, mngekuwa mbele. Let me show you Christian maturity. Use that as a platform. Hata waambie kachumbari ni mimi nanunua ya kukula hiyo nyama, na mimi muache niwasomee neno la Bwana 15 minutes. Na usiingilie pande ya nyama. Mtu mwerevu ukikuta watu wanafanya kitu fulani na unajua ukikitaja utawachokoza, hubiri mambo mengine. Na Mungu ni mwaminifu, maisha imetutoshanisha wote, kutoka president mpaka maskini hapa mwisho. Gutiri mundu utari thina. I thank God for problems. They make it easy to preach the gospel. Maana ukienda, tunakumbuka siku moja nilienda kwa family gathering ya cousins. And then sisi isipokuwa Mungu atuhurumie. Mimi nimetoka familia. Well, wakipelekwa Mathare hawezi rudi. Lakini hajapelekwa. I think you understand what I'm talking about. So those are my cousins. They are out. I mean, they live fast. Fast lives. Mtu ameoa wanawake 11 na hajali. Na ana introduce wa 12 akiwa amefurahi. You do know you should be very sad. Kuona ati umejaribu mara 11. Ana introduce wa 12 nasikia akisema finally ndamurehera woria. Ameoa woria na haogopi. Aya, naongea kitu alioa woria akaleta hapo. Na haogopi. Na huyo alikuwa wa 13. Woria. Ati amemalizana na hawa wengine akaona woria ndio wako na akili na hata huyu alitupa. That's my cousins. I mean, they're like that. So si watu wazuri sana kukaa na wao hapo ukiwa pastor. Maana wanakuchallenge, unasikia hiyo kuuliza ni wapi pameandikwa tusioe bibi wawili? Niwasomea Timothy wanasema, oh, wewe. Mabishop Ndio wameandikwa wasikuwe na mimi si bishop. Na gikona gikiugi. Anaona akiwa mwerevu, mimi si bishop. We. Anaendelea kukunywa chang'aa yake. Kama ni chang'aa wako naye ama pombe yote, maana they love wine a lot. Wanakunywa sana. Then nikajua sasa chance yangu itakujia kwa kuomba. Kwa sababu lazima watasema pastor tuombe. Na Mungu ametutoshanisha wote na mashida. Tatigo. Hata mtu awe ni mugiki ama awe ni nini, kuna kitu inamsumbua. Kama si marriage hana pesa. Kama si pesa ako na kesi kotini. Kama si kesi kotini anaumwa na tumbo. Kama haumwi na tumbo bibi ametoroka. Yani there must be something. Nikamwambia Bwana nipatie ufunuo nishike shida ile iko na watu wengi sana. Nilipoanza kuomba ulimi yangu ikatereza pande ya madeni. Nikakemea madeni. Nilisikia mpaka wale vyeme kwa sababu wanachotwa. Kwanza yule mkubwa yule mwenye anaongozaga hiyo kikundi aliniambia, "Ngai kawahonokire atia? Unajua shida yangu bila mimi kukuambia." Akaniambia toka na haja. Nikutahurira hata Friday. Ninachotwa Friday. Nikamwambia hautachotwa. Sasa tumeomba. Nilitoka huko na list ya prayer issues inatoshana hivi hoera. Maana sikubishana na wao. Hata sikuambia msikunywe. Just pray. The few minutes you get, let the power of God be manifested. I want to pray with you. I want to touch and agree with you for your needs. The Bible says, is anyone among you in trouble? Let him pray. Don't quit until you pray. God answered the prayer. Let's pray. Father, in Jesus' name, I thank you for our viewer, and I bless your name for the gift of faith. How I pray in the name of Jesus, touching and agreeing with him that the glory of God will be revealed in his or her life. Whatever kind of problem right now he's trusting you with, Father, you are well able to do exceedingly abundantly above, beyond what we pray, think, or imagine. And right now, in Jesus' name, you are making it happen. You are causing an answer to come through. And your people will rejoice. And your people will glorify you. We thank you and we honor you. Any sick person, I command healing in Jesus' name. I command cancer to be healed. I command whatever kind of disease right now be healed. I declare healing upon the viewer from the top of his head to the sole of his feet in Jesus' name. I declare peace upon every home where the program is being watched. I declare togetherness, grace in the marriages everywhere our program is able to reach in Jesus' name. And I thank you, Father, because we shall also have peace in the country of Kenya, economically, spiritually, and your name will be glorified. In Jesus' name we pray and we give thanks. Amen. If you are there, you are not born again, I would like you to give your life to Jesus. You see, life does not make sense. And your life begins the day you accept the redemption gift by the finished work of the cross. Let me pray with you. Say after me, Lord Jesus, I believe you with my heart. I confess you with my mouth as the Lord and Savior of my life. Fill me with your Holy Spirit. Write my name in the book of life. I receive you today and I'm saved. In Jesus' name. Until we meet again, have a wonderful time and God bless you.